Hili nalo haulijui. Usifanye hiki kitu asubuhi. Asubuhi ni msingi wa mafanikio ya siku yako. Kile unachokifanya ndani ya saa moja ya kwanza unapoamka kinaweza kubeba hatma ya biashara yako, kipato chako na hata ndoto zako na mafanikio yako. Kwenye dunia ya biashara, fedha na ujasiriamali, kila dakika ina thamani kubwa. Ukiitumia vibaya asubuhi yako, unaweza kupoteza wateja na motisha ya kuendelea kupambana. Kwenye somo la leo, nitakueleza mambo matano ambayo haupaswi kabisa kufanya asubuhi pale unapoamka. Jambo la kwanza, usianze asubuhi yako bila kuweka malengo na mkakati. Wajasiriamali wengi huwa wanaamka na kuingia kazini bila mpango wowote wa siku, wakitegemea miujiza tu. Huu ni mtego mkubwa unaodhoofisha mafanikio yao ya kibiashara na kuchangia hasara na kushuka kwa mauzo. Usikubali siku ikutawale, bali itawale siku yako kwa kuipangilia. Hakika utaona mabadiliko ya haraka katika biashara, fedha na mafanikio yako. Jambo la pili, usianze asubuhi yako kwa kulalamika. Wajasiriamali wengi wanapoamka wanaanza kulalamika tu, biashara ngumu kweli. Mwingine atajisemesha wateja hawapo kabisa. Malalamiko haya yanawanyima nguvu ya kuchukua hatua na kuendelea kupambana kwa sababu ya huzuni inayotokana na tabia ya kulalamika asubuhi pale wanapoamka. Ukianza siku kwa malalamiko, unaondoa motisha wa kufanya biashara kwa bidii, kwa sababu biashara ni mchezo unaohitaji kutumia akili, na akili yenye huzuni haiwezi kuvumbua wala kupambana kutengeneza fursa. Anza asubuhi yako kila siku kwa shukurani na kujiuliza, je, ninawezaje kuboresha biashara yangu leo? Badala ya kuona matatizo, tafuta fursa ndani ya changamoto. Hii italeta mabadiliko makubwa katika mafanikio yako ya kifedha, biashara na ujasiriamali. Kabla sijaendelea, kama unapenda kujifunza kuhusu biashara, ujasiriamali na kujitegemea kifedha, basi hii ni channel yako. Subscribe sasa ili upate maarifa ya biashara, ujasiriamali na kifedha kila tunapo-upload video mpya zitakazo kufanya ujifunze masomo muhimu na kukuweka mbele kwenye biashara, ujasiriamali, uchumi na uwekezaji, kwa sababu kila video ni fursa ya kujifunza kitu kipya. Tunaendelea na jambo la tatu. Usianze asubuhi kwa kutumia simu yako ya mkononi. Hapa ama hakika tupo wengi. Simu yako ni kama panga linaloweza kulinda au kuharibu mafanikio yako. Ukiamka tu asubuhi na kuanza kufungua WhatsApp, Instagram, TikTok na mitandao mingine ya kijamii, akili yako inachoka mapema. Wajasiriamali wengi wanapoteza saa 1 hadi 2 asubuhi tu wanapoamka kwa kuangalia simu. Fikiria hayo masaa yanayopotea kila siku asubuhi yangetumika kuandaa mpango wa biashara, mauzo, kutafuta wateja wapya na kusoma taarifa za soko. Je, biashara yako ingelikuwa wapi? Jiulize hivyo. Namba 4, usianze asubuhi kwa kufanya maamuzi magumu. Wafanyabiashara wanaofanya maamuzi magumu bila maandalizi hujikuta wakifanya makosa ya kifedha au kibiashara kwa sababu hawakuwa wamejipanga kiakili. Maamuzi makubwa yanahitaji muda wa kutafakari. Jambo la tano, usianze asubuhi bila kujifunza. Asubuhi ni wakati mzuri zaidi kwa ubongo kupokea maarifa. Ukianza siku yako kwa kusoma kurasa chache za kitabu cha biashara au kusikiliza podcast za mafanikio kama hii, au pengine kuangalia video zinazohusiana na elimu ya fedha, unaiweka akili yako kwenye mwelekeo mzuri. Wajasiriamali wengi wanadhani kujifunza ni kwa watu wanaosoma shule tu. La hasha, dunia ya biashara inabadilika kila siku. Bila kujifunza, utabaki nyuma kibiashara kwa sababu ya kukosa mitindo mipya ya masoko, njia bora za kuhifadhi fedha na mbinu za kuwavutia wateja. Weka dakika 30 kila siku kwa ajili ya kujifunza, ili iwe kama mbegu ya maarifa itakayoleta mavuno ya mafanikio makubwa kwenye biashara, ujasiriamali, uchumi na uwekezaji. Naamini umejifunza. Tuondoke pamoja. Hili ni darasa la biashara na ujasiriamali. Asante.